Ndugu katika Kristo, tunawakaribisha kufata neno la Mungu kupitia wimbo huu inayoongelea ndoa. Na hii sehemu ambayo tunakuwa ndani yake ni agizo ambayo Mwenyezi Mungu alileta kwa Adamu kwa shamba la Edeni. Tukisoma ndani ya Mwanzo sura 2 shairi la 18, Bwana Mungu anasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidia anayefaa.
Wapendana mnaopendana katika Bwana atakufunga ndoa. Ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, mwogope Mungu. Wapendana mnaopendana katika Bwana atakufunga ndoa. Ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, mwogope Mungu.
Heri mtu anayemwogopa Mungu na kutembea katika njia yake. Mke wako atakuwa kama mzabibu unaozaa katika nyumba yako, wana wako kama mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama mtu yule mbarikiwa, ataona watoto wa watoto wake. Heri mtu anayemwogopa Mungu na kutembea katika njia yake. Mke wako atakuwa kama mzabibu unaozaa katika nyumba yako, wana wako kama mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama mtu yule mbarikiwa, ataona watoto wa watoto wake.
Vile vile mke mwogope Mungu, ulitii neno la kuliheshimu, sababu neno la Mungu lisitukanwe, mwogope Mungu. Vile vile mke mwogope Mungu, ulitii neno la kuliheshimu, sababu neno la Mungu lisitukanwe, mwogope Mungu.
Mwanamke mwema nani anaweza kumwona? Moyo wa mume wake unamuamini. Yeye ni kama merikebu ya biashara na kufanya kazi yake kwa utayari. Ukiheshimu neno la Mungu, utaona baraka kwa unyumba wako. Mwanamke mwema nani anaweza kumwona? Moyo wa mume wake unamuamini. Yeye ni kama merikebu ya biashara na kufanya kazi yake kwa utayari. Ukiheshimu neno la Mungu, utaona baraka kwa unyumba wako.
Tukisoma ndani ya Waebrania sura 13 na shairi la 4 inasema, ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda kisiwe na uchafu.
Ndoa yenu iheshimiwe na wote, kitanda chenu kisiwe kichafu, sababu Mungu anasema atahukumu washerati na wazinifu.
Acheni mambo ya ovyo katika ndoa yenu. Twasema ndoa iheshimiwe na wote,
Ndoa yenu iheshimiwe na wote, kitanda chenu kisiwe kichafu, sababu Mungu anasema atahukumu washerati na wazinifu.
kichafu wapendwa, ndoa yenu iheshimiwe na wote.
Acheni tamaa, acheni hila, acheni wivu katika unyumba wenu. Acheni tamaa, acheni hila, acheni wivu katika unyumba wenu.
Yeye anayepata mke anapata kitu kizuri, naye anapata neema kwa Bwana. Nyumba na mali na urithi inatoka kwa baba, lakini mke wa akili anatoka kwa Bwana.